It is for them to be connected with your words. And then to present to you, to ask you to help me and help them. To help me to speak to them and to help them to listen and to understand all they are going to listen. So, my God, help us. Help us for us to understand everything that we are going to speak here today. That's what I ask you in Jesus Christ's name. Say amen. You last week received the ribbon, the white ribbon
Kwa hiyo Jumapili iliyopita ulipokea utepe mweupe
for yourself,
kwa ajili yako wewe,
and we gave to you to invite someone that you know that are in need of peace.
na pia tulikupatia utepe mwingine umkaribishe mtu ambaye anahitaji amani.
And maybe you are here today
Na pengine uko hapa leo
because you received the ribbon
kwa sababu umepokea utepe
and you were invited to come to hear how God wants to give you peace.
na umekuja ili ujue jinsi gani Mungu anavyoweza kukupatia amani.
Because you are in a situation in this very moment that you have no peace.
Kwa hiyo upo katika hali ambayo kwa sasa hivi unahitaji amani.
In the book of Philippians, if you can open your Bible there.
Kwenye kitabu cha Wafilipi,
Philippians is in the New Testament.
kitabu cha Wafilipi kipo kwenye Agano Jipya,
Then here, Colossians,
karibia na Wakolosai kule, Waefeso, alafu ikitoka Efeso ndio inafuata Wafilipi.
Ephesians, so Philippians. And then on chapter 4,
Kwa hiyo sura ya 4,
Philippians chapter 4.
Wafilipi sura ya 4.
Because we understand
Kwa hiyo tunaelewa
some people, they do not have peace inside.
baadhi ya watu hawana amani ndani yao, na nje
Externally, things are working for them,
vitu vinafanya kazi kwao,
but it is not be enough for them to be in peace.
lakini haitoshi kwa wao kuwa na amani.
And what makes a person internally not to have peace?
Na ni kitu gani kinachomfanya mtu ndani yake anakuwa hana amani?
Listen to me.
Sikilizeni.
When a person is living a wrong life,
Mtu anapokuwa anaishi maisha mabaya,
when a person is living in sins,
anapoishi katika dhambi,
they have no peace.
kwa hiyo hana amani.
No one sees.
Kwa hiyo hakuna yoyote anayeona, hakuna yoyote anayesikia, lakini akili yake, yani akili yake inamshutumu yule mtu.
No one hear about. But the mind accuses the person. The person doesn't feel like to come before God and pray
Yani yule mtu hajisikii kuja mbele za Mungu na kuomba,
because they think God's not going to answer the prayer.
kwa sababu anafikiria kwamba Mungu hawezi akayajibu maombi yake,
Because they know, even though other people, they don't know, but the one who's doing it knows what they are doing.
kwa sababu yule ambaye anafanya matendo hayo mabaya yeye mwenyewe anajua, japokuwa wale watu wake wa pembeni hawajui.
And maybe you have that agony, that depression, you have some things that you feel inside in your heart.
Yani pengine una kule kuugua, yani una ule mkandamizo ndani ya moyo wako,
People that feels like to cry.
yani watu ambao wanajisikia kulia, na wakati mwingine hata haujui.
And sometimes you don't know. There is that sadness inside of you.
Yani kuna ile huzuni ipo ndani yako, yani kila mtu pembeni yako anacheka,
Everyone's smiling around you. You don't feel reason to smile.
yani wewe haujisikii sababu yoyote ya kucheka.
And when you see people happy,
Alafu unapowaona watu wengine wana furaha,
joking, smiling,
yani watu wanacheka, wanataniana, yani inakusumbua wewe,
it disturbs you. Because it looks like you want them to understand that you are suffering.
yani unatamani wao waelewe, wajue kwamba wewe unateseka.
But the suffering is yours.
Lakini mateso haya yanakuwa ni ya kwako wewe.
It's something that is inside.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani yako, alafu ni wewe peke yako ndio wa kutatua.
And only you to fix it. That's why here in the book of Philippians,
Na ndio maana kwenye kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 tunausoma kama hivi:
in chapter 4, and on verse 6, we can read like this. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God.
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
So it means when we confess our sins,
Kwa hiyo inamaanisha tunapokiri dhambi zetu,
when we get rid of what is suffocating us,
kwa hiyo tunapojiweka huru, tunapoacha kile kinachotukaba, kwa hiyo hapo sasa inakuja amani.
then comes the peace. The peace that maybe you are looking for everywhere else,
Kwa hiyo amani ambayo pengine unaitafuta kila sehemu lakini hauipati.
but you don't find. Momentarily,
Kwa hiyo kwa muda, yani kwa muda ukiwa na watu unacheka,
together with people, you smile, but from the moment they go, when you go back to your house,
lakini ule wakati wale watu wakiondoka zao na wewe ukirudi zako nyumbani,
you have that sadness inside of you.
kwa hiyo unakuwa na ile huzuni ndani yako,
You have that accusation inside of you.
una yale mashutumu ndani yako,
And only you knows it.
na ni wewe peke yako ndiye unaijua.
You never spoke it to anyone. No one never knew what you did or what you are doing.
Kwa hiyo ni wewe peke yako ndiye ambaye unajua hicho ambacho unakifanya, hakuna mtu yoyote anayejua unayoyafanya, lakini ni kitu ambacho kipo ndani yako.
But it is inside. The Bible says that the wicked have no peace.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba waovu hawana amani.
And maybe that is why you don't have peace inside.
Kwa hiyo pengine hii ndiyo maana hauna amani ndani yako.
Even though externally you are succeeding.
Kwa hiyo japokuwa ndio kwa huku nje ni mtu ambaye unafanikiwa,
And that's why you see people, they may have a nice house.
na ndio maana unaweza ukawaona watu ambao wana nyumba nzuri, wana kazi nzuri, wana biashara zao,
They may have a nice job. They have business. They have a good amount of money that they can buy whatever they want.
wana kiasi kikubwa cha pesa, wanaweza wakanunua chochote wanachokitaka wao, lakini amani hawana.
But they have no peace. All the money, all they achieve, it is not enough to give them peace.
Kwa hiyo pesa zote walizonazo, chochote walichokipata hakitoshi kuwapatia wao amani,
Because that lack of peace,
kwa sababu kule kukosa amani,
it is consequence of the kind of life they are living.
kwa hiyo ni matokeo ya aina ya maisha wanayoyaishi.
And there is only one way
Na kuna njia moja tu
for us to get rid of it,
ili sisi kuepukana na hayo.
is what it says here in verse 7.
Kwa hiyo ndicho kinachosema hapo mstari wa 7,
Sorry, in the end of verse 6.
mwishoni mwa mstari wa 6,
That says, let your requests be made known to God.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
So it means, today, if you confess, if you speak with God,
Kwa hiyo inamaanisha leo kama wewe ukikiri na ukizungumza na Mungu,
you don't need to speak to me, to anyone, not to me, but to God.
kwa hiyo wala hauhitajiki kuzungumza na mchungaji, mtu mwingine yoyote, hauhitajiki kuzungumza nao, ni Mungu tu.
And ask Him to help you.
Na ukimwomba Mungu yeye akusaidie.
If you are sincere,
Kwa hiyo kama wewe ukiwa muwazi,
you will see that from today on,
kwa hiyo utaenda kuona kuanzia leo utakuwa na amani.
you are going to have peace. The peace that does not let you The peace that you don't have, that you are looking for, that don't let you to sleep at night.
Kwa hiyo ile amani ambayo hauna inayokufanya wewe haulali usiku.
There are people who say, there is not a single day that I have peace.
Yaani kuna watu ambao wanasema yani hakuna hata siku moja sina amani.
It means every day they are in trouble, they don't have peace.
Inamaanisha sina amani kila siku kwa sababu wako kwenye matatizo, wako kwenye shida.
How then
Sasa inakuwaje?
a person that says they have the Spirit of God inside of them
Inakuwaje mtu anayesema ana Roho Mtakatifu ndani yake hana amani?
have no peace? It is impossible.
Kwa hiyo haiwezekani,
Because one of the fruits of the Holy Spirit
kwa sababu moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni
is peace.
amani.
So you must have.
Kwa hiyo unatakiwa uwe nayo.
If you don't have,
Kwa hiyo kama hauna,
it's because if you one day you have received the Holy Spirit,
ni kwa sababu kuna siku ulipokea Roho Mtakatifu
because of the way you chose to live,
kwa sababu ya jinsi ulivyochagua mwenyewe kuishi.
you lost it.
Kwa hiyo umempoteza, na hiyo inakusumbua.
And it is disturbing you. David, he said in his prayer,
Kwa hiyo Daudi alisema katika maombi yake,
while he had not confessed his sins,
kwa hiyo bado alipokuwa hajatubu dhambi zake, hajakiri,
it means he didn't have that peace.
kwa hiyo hakuwa na amani,
His bones was wasting away.
yaani mifupa yake ilikuwa inateketea.
Until the day he came and he confessed to God what he had done.
Kwa hiyo mpaka siku alipokuja mbele za Mungu na kutubu, kukiri kile alichokifanya.
So you have a chance.
Kwa hiyo na wewe unayo nafasi.
God is giving you the opportunity today for you to have peace inside.
Kwa hiyo Mungu leo anakupatia nafasi ya wewe uwe na amani ndani yako.
An interior peace.
Amani ya ndani.
Amina. And then in the book of Psalms,
Alafu kwenye kitabu cha Zaburi,
chapter 119,
Zaburi 119
is the biggest, is the longest chapter in the Bible, in the book of Psalms.
ndiyo sura ndefu zaidi kwenye Biblia na Zaburi pia.
Chapter 119
Zaburi 119
in verse 165
mstari wa 165 wa kitabu hicho cha Zaburi.
of the book of Psalms. So we read like this. Great peace have those who love your law, and nothing causes them to stumble.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
So listen to what it says.
Kwa hiyo hebu sikiliza inavyosema,
Nothing causes them to stumble.
hakuna la kuwakwaza.
Them who?
Sasa hao wakina nani?
Those who love God's law.
Ni wale wanaoipenda sheria ya Mungu,
Those who obey God's law.
ni wale wanaotii sheria za Mungu.
It's not just a matter that you are inside of the church Sunday morning
Kwa hiyo sio swala la kuwa tu kanisani Jumapili asubuhi ambapo utakuwa na amani hii,
that you are going to have this peace. But you who keeps the word of God.
bali ni wewe ambaye unayashika maneno ya Mungu.
To keep is to obey, to be obedient to the words of God.
Kwa hiyo kuyashika maana yake ni kuwa mtiifu katika maneno ya Mungu.
Or you come to the church Sunday morning.
Kwa hiyo unakuja Jumapili asubuhi kanisani, kwa hiyo upo hapa sasa hivi.
You are here right now. And for some of you, I'm going to see you only next Sunday now.
Alafu kwa baadhi yenu atawaona Jumapili ijayo.
But even you who comes during the week,
Lakini hata na wewe ambaye unakuja katikati ya wiki,
after leaving the church,
kwa hiyo baada ya kuondoka kanisani,
you are going to start, you are going to stay together, you are going to work together with people that are unbelievers.
kwa hiyo na wewe unarudi kukaa ama kufanya kazi na watu wasioamini.
I was reading the Bible yesterday,
Alikuwa anasoma Biblia jana,
and I was reading it then in the book of Corinthians.
Na alikuwa anasoma kwenye kitabu cha Wakorinto.
And the Apostle Paul,
Na Mtume Paulo
he was telling the people of the church in Corinth
alikuwa akiwaambia watu katika kanisa hili la Wakorinto,
for them to be far
akiwaambia kwamba wawe mbali,
from the people that they were adulterers,
akiwaambia wawe mbali na watu ambao ni wazinzi,
from the people that they were thieves,
watu ambao ni wezi, watu ambao ni wadanganyifu, watu ni waongo.
that they were deceivers, that they were liars. And he said like this, pay close attention.
Na akasema kama hivi, sikiliza kwa makini, sikiliza.
He said, I tell you
Akasema nawaambia
to be far from this kind of people,
muwe mbali na watu wa namna hii,
but not of the ones that are outside,
lakini sio watu wa nje,
because otherwise you have to come out of the world.
kwa sababu vinginevyo basi mnatakiwa mtoke duniani.
But the ones that are inside, it means the brothers.
Bali ni wale ambao wapo ndani, ndugu zenu.
He was saying, inside of the church,
Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba ndani ya kanisa,
we have people that they do the very same things that people do outside there.
kwa hiyo ndani ya kanisa tuna watu ambao wanafanya mambo yale yale kama watu wa nje wanavyofanya.
And he said, what I have heard of you
Alafu akasema nilichosikia kuhusu nyinyi,
is that not even among the Gentiles, that the unbelievers,
yani hata katikati ya watu wa mataifa, watu wasioamini, yani wao hawafanyi mambo ambayo nyinyi mnayafanya.
they do such a things. So it means when we are in the church
Inamaanisha tunapokuwa kanisani, na wala hata sio mambo ya udini,
and we are not religious, because religious, they take the Bible Sunday morning, go to the church, listen, sing, dancing, go back home and forget about God.
kwa sababu mtu wa kidini Jumapili anakuja kanisani na Biblia yake, anaomba, anaimba, anacheza, akimaliza ibada anaondoka zake, anarudi zake nyumbani.
So that's why they have no peace.
Kwa hiyo na ndiyo maana hawana amani. Kwa hiyo tukizungumzia sasa kinje,
Externally speaking now. Maybe they say that nothing they do, they succeed.
kwa hiyo kwa nje wanasema kwamba chochote wanachokifanya hawafanikiwi,
But they can't see it is a consequence of the kind of life that they are living.
lakini hawaoni kwamba ni ya aina ya maisha ambayo wao wenyewe wamechagua kuyaishi.
So today, we asked you to bring that ribbon that we are going to cut very soon.
Kwa hiyo leo tulikwambia uje na utepe wako ukiwa umefunga mkononi, tutakwenda kukata muda si mrefu,
But you are not going to receive peace
lakini hautapokea amani
just because you put a white ribbon in your hands and you are going to cut it.
kwa sababu tu umevaa huo utepe mkononi na kisha tunaenda kuukata,
But because you are understanding what the Holy Spirit is talking to you.
bali ni kwa sababu umeelewa kile ambacho Roho Mtakatifu amekizungumza.
You don't have peace in your interior
Kwa hiyo hauna amani ndani yako
or outside.
ama nje.
Wherever you go, you are always fighting with the people,
Kwa hiyo popote unapokwenda, kwa hiyo kila wakati unagombana tu na watu
and you don't conquer whatever you want.
na wala haupati kile unachokitaka.
And then you start becoming a difficult people.
Alafu baada ya hapo unakuwa ni yule mtu mgumu,
No one wants to be close to you.
hakuna yoyote anayependa kuwa na wewe,
Because when a person does not have peace,
kwa sababu mtu anapokuwa hana amani,
they don't want anyone around them to have peace.
yani hataki na watu wengine wa pembeni yake na wao wapate amani.
The devil's like this.
Yani shetani ndio yuko kama hivyo.
I don't know if you have noticed it.
Sijui kama umegundua,
Sometimes you are together in family, talking, laughing,
yani kuna wakati upo na familia yako, mko pale mnacheka, mnaongea, mna furaha, alafu ghafla ghafla mnaanza kugombana.
happy. Suddenly, it starts a fight. You don't know who started it.
Yani hujui nani kaanzisha na haujui imeanzaje anzaje, lakini mnaanza tu ugomvi.
You don't know how it started. But they start a fight. Why?
Kwa Kwa nini?
It's the devil.
Ni shetani.
He does not want people to be in peace.
Kwa hiyo shetani hataki watu wawe katika amani.
Who is understand what I say here?
Nani ameelewa tunachokisema hapa?
So it's the people as well.
Kwa hiyo na watu pia.
Those who don't have peace,
Kwa hiyo wale ambao hawana amani,
they don't want others around them to have peace.
kwa hiyo hawataki na wenzao pia wapate amani.
They make the life of those people a hell.
Wanafanya maisha ya wale watu wengine kuwa ya kuzimu,
Because your peace
kwa sababu amani yako
disturb them.
inawasumbua wao.
They don't want to see you happy.
Yaani hawataki kukuona ukiwa mwenye furaha.
They don't want to see you smiling.
Yaani hawataki kukuona wewe ukiwa unatabasamu.
They want to have the life you have.
Yaani hawataki maisha yale uliokuwa nayo wewe.
They want to have the peace you have.
Yaani wanataka kuwa na maisha ulionayo na amani uliokuwa nayo wewe.
And because they do not have it,
Na kwa sababu wao hawana,
they say, if I don't have it, you're not going to have it as well.
wanasema kama mimi sina amani na huyu na yeye hatakuwa na amani.
Is it clear?
Mmeelewa sasa?
Now make sure that it's not you who are making other people's hell.
Sasa hebu hakikisha kwamba sio wewe ambaye unafanya maisha watu wengine kuwa ya kuzimu,
Because even being inside of the church,
japokuwa upo kanisani,
but because you do not have peace, it is consequences of the kind of life you chose to live.
kwa sababu hauna amani. Ni matokeo ya maisha ambayo umechagua mwenyewe kuyaishi.
You are making people's lives a hell.
Kwa hiyo unafanya maisha ya watu wengine kuwa ya kuzimu.
And that's how the people in your place of work complains about you.
Kwa hiyo na hivi ndivyo watu wa kazini kwako wanavyokulalamikia,
In your family, in your house, complains about you.
kwenye familia yako nyumbani wanalalamika.
That when you come to the church, from the church looks like you are coming from hell, because you arrive at home, start fighting everyone, start shouting everyone, start complaining about everything, that people have no peace when you are at home.
Yaani wanalalamika kwa sababu unapotoka kanisani wanakuona ni kama umetoka kuzimu, kwa sababu ukirudi nyumbani hauna amani, ni mtu wa kulalamika, ni mtu ambaye ni mgomvi, ni mtu ambaye ni mkorofi.
But you are coming from the church.
Lakini umetokea kanisani.
But because you do not have peace in you,
Lakini kwa sababu wewe hauna amani ndani yako, kwa hiyo unaendelea kuwasumbua wengine.
you keep disturbing others. But today, God wants you to have peace.
Lakini leo Mungu anataka uwe na amani.
Verse 165 again. Great peace have those who love your law, and nothing causes them to stumble.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
So you can start having this peace today.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kuwa na hii amani leo,
Because that is what God wants for us.
kwa sababu hichi ndicho ambacho Mungu anakitaka kwetu sisi.
That all of us may have peace.
Anataka sisi wote tuwe na amani.
But the wicked, the Bible says, the wicked have no peace.
Lakini waovu, Biblia inasema waovu hawana amani.
Wicked people have no peace.
Kwa hiyo waovu hawana amani.
And he makes sure that people around them, you have no peace as well.
Kwa hiyo na huyo mwovu anahakikisha watu waliokuwa pembeni yake pia hawana amani.
But when you have the peace given to you by God,
Lakini unapokuwa na amani ambayo umepewa na Mungu,
you are still going to have these people around you.
kwa hiyo bado utakuwa na watu ambao watakuzunguka,
But it's not going to affect you.
lakini haitakuathiri wewe,
Because the peace you have inside
kwa sababu amani ulionayo ndani yako umepewa na Mungu.
was given by God. It's through the Holy Spirit.
Kwa hiyo ni kama vile kupitia Roho Mtakatifu, inamaanisha Roho wa Mungu yuko ndani yako.
The Spirit of God inside of you, nothing externally or internally is going to affect you.
Kwa hiyo hakuna chochote cha nje wala cha ndani kitakachokuathiri.
Amina. So you who brought today the ribbon, the assistants are going to cut it right now.
Kwa hiyo wewe ambaye umekuja na utepe wako, mashemasi watapita hapo, wataukata sasa, alafu kisha tutakwenda kuomba.
And we are going to pray. We are going to ask God
Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mungu akupe amani hii.
to give you this peace that you came, you are looking for. People go to nightclubs, people travel to other countries, people buy new clothes, buy car, buy land, buy house. It means if they have money, they want to buy things thinking that by achieving those things, acquiring those things, they are going to have peace.
Kwa hiyo watu wanasafiri, watu wananunua, watu wanauza, watu wanafanya hili na lile, wengine wananunua viwanja, wanajenga manyumba, wakifikiria kwa kupata vitu hivyo ndio watapata amani.
But Jesus says, I leave with you my peace.
Lakini Yesu alisema amani yangu nawaachieni,
My peace I give it to you.
amani yangu nawapa.
Not as the world gives.
Kwa hiyo sio kama ulimwengu utoavyo.
There is nothing in this world that promises you that you are going to have peace is more than what the peace God gives to you.
Kwa hiyo hakuna chochote cha ulimwengu huu ambacho kinaweza kukupatia amani kama ile ambayo Bwana Yesu amekuahidi.
Amina. So please stand up.
Kwa hiyo tusimameni sasa.
And if you have the ribbon in your arm, just present the assistants are going to cut it right now.
Na kama una utepe wako mkononi, nyoosha mkono wako mashemasi wauone, watapita hapo kuukata.
The Lord of Peace is your name. Your word says that you are the Prince of Peace. And your people came here today to look for this peace that you promised to them. They are among those who say, there is not a single day that I have peace in my house, or that I have a peace in my place of work. Every day there is someone disturbing me. But my Lord, when we have you inside of us, even if there is someone around that have no peace and try to rob our peace, they will not succeed. They will only succeed if we do not have this peace that is you, your presence inside of us. But now, I ask you to help your people, those who came here today, invited by others, for them to receive peace, the peace that they are looking for, and now they know how to receive it. First, they have to remove from inside of them what is robbing the peace, what is accusing them. Because when they have in their mind accusations, they will have no peace. They will have no peace to pray. They will have no peace to work. They will have no peace to do anything while they keep that in their mind. But from the moment they confess it, from the moment they bring it out, and you forgive them, from that moment on, they will start having peace. Or maybe, my Lord, they externally lack of peace because everything they do, it's provoking others to fight, to argue. And they need a change, to change their behavior, to change the way of speaking, to change the way they deal with things. So I ask you right now to listen to this man, to listen to this woman, for they are going to tell you now what is robbing their peace, why they are not having peace a single day in their lives. And they are going to ask you to remove whatever it may be, and that you may pour your peace through your spirit upon their lives. You can make a prayer and you can talk to God right now.
Kwa hiyo fanya maombi yako sasa hivi, ongea na Mungu.